Meneja habari na mawasiliano, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, pengine hiki kikawa kipigo kikubwa kimewahi kutokea katika ligi ya NBC, na nimezungumza na msemaji wa Ken Gold, ameniambia timu pekee iliyowafunga sita ni Yanga.
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho ametujalia. Tunaamini kwa timu ambayo tuko nayo, kwa quality ya wachezaji wetu, nyongeza ya quality ya benchi la ufundi ambayo rais wa klabu yetu ameifanya, support kubwa ambayo wanachama na mashabiki wanatupatia, inshallah kuna siku tutajaliwa kikubwa ambacho tunastahili. Kwa naamini tunavyozidi kuweka juhudi, inshallah tutakuja kujaliwa kikubwa zaidi na tutakuja kuenjoy zaidi. Focus ya Yanga sasa hivi ni kupata pointi 3 ili tuweze kurudi juu ya kilele cha msimamo pale na tutetee ubingwa wetu. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda 3, tumeshinda 4, tumeshinda 1, tumeshinda 2, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama 3 na kusonga mbele. Nichukue pia fursa hii kuwaambia wana Yanga, tunategewa mitego mingi sana ya kunasa. Kama hatutakuwa macho, hatutakuwa na uelewa kwamba tupo katika vita na vita hii sio vita nyepesi, basi tutajikuta tunapoteza nafasi ya kufanya vizuri. Nasema mitego ni kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tumeshinda goli 6 leo, goli 6-1, kipigo kikubwa kama ulivyosema, lakini anaweza kuibuka tu mtu ambaye yupo kwenye posho za watu akaanza kuponda kiwango cha timu, akaanza kuponda kiwango cha wachezaji, lakini timu imeshinda goli 6. Kwa hiyo hii pressure ambayo tunatengenezewa wana Yanga, natamani na nitaanza kupaza sauti yangu toka leo, tuwe makini, tuwe macho kweli kweli. Kitu cha msingi kwa Yanga sasa hivi ni pointi hizi. Tumeshinda goli 1, tumeshinda goli 2, tumeshinda goli 3, imetosha. Muhimu, muhimu, muhimu ni tupate pointi 3.
Okay.
Yes.
Tukizungumzia pia kiwango ambacho kinaonyeshwa na wachezaji wetu, umezungumza quality ambayo ipo katika kikosi chetu ni quality ambayo huwezi kulinganisha na quality ya sehemu nyingine. Leo tumeshinda magoli 5, Prince Dube mawili, Clement Mzize pia ametupia magoli mawili siku ya leo. Inadhihirisha maneno ambayo unasema quality, quality, quality.
Na hiyo ndiyo silaha yetu kama Yanga. Unachoona ni kocha Yanga Princess huyo Edna Lema ameshinda mechi 4 mfululizo, kwa hiyo anataka kwenda mjini. Na sisi tunaamini usajili mzuri ambao umefanywa na rais wetu, makamu wa rais, ndiyo chachu ya mafanikio ya Yanga Princess. Tunafanya vizuri, tuna wachezaji wazuri.
Blaza, samahani kwanza. Mkataba wako unaisha lini?
Mkataba wangu ni pale ambako Yanga itachukua ubingwa wa Afrika, ndio mkataba wangu na Yanga utakuwa umeisha. Kwa sasa hivi bado nipo sana.
Tuonee huruma ndugu zako.
Jambo lako tutalizungumza, acha kwa tuzungumze goli 6 za leo.
Mapolo, sikiliza nikwambie, jana haijawahi kutokea. Timu imepiga pasi one touch mpaka goli linafungwa, haijawahi kutokea duniani.
Kwa hiyo timu ina kocha na msemaji.
Bosi.
Yaani timu yako ndio uzuri wake.
Anahamia,
Unafundisha, unaisemea na unaichambua.
anaisemea. Turudi kwenye mada yetu ya quality ambayo imeweza.
Yeah. Quality bwana ndio silaha ya Young Africans. Unapokuwa na timu nzuri, umesajili vizuri, unahitaji benchi la ufundi bora lenye quality kuweza kusukuma wachezaji wapate matokeo mazuri. Kwa naamini hata nyongeza ambayo imefanywa kwenye benchi letu la ufundi, mabadiliko ambayo pia yamefanyika yana ishara ya kuongezea quality kwenye timu yetu. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, focus yetu sisi ni kupata pointi 3. Asitutoe mtu njiani. Timu yetu inacheza vizuri, inashinda vizuri na ina perform vizuri. Umeona goli 6 za leo hazina mbeleko ya kanga wala kitenge. Clean.
Clean.
Hakuna malalamiko yoyote hapa, nani kadhulumiwa. Ken Gold ameshukuru Mungu, zimefika 6, shughuli imeisha. Ndio quality ambayo tunaizungumza kama Yanga. Kwa hiyo sisi tujikite hapo, tuungane kwa pamoja, tushikamane kama Yanga, tuimbe wimbo wa ubingwa. Mengine yote tutayazungumza huko. Sasa hivi tushikamane, tuimbe wimbo wa ubingwa. Nyakati kama hizi ni nyakati ambazo tutashuhudia maadui kwenye kila rangi. Yanga tutakiwa tuwe tayari, tuwe macho kupambana nao hao maadui wakija kwenye kila rangi, wakija kwenye kila muonekano, tupambane nao, kwa sababu focus yetu ni kuchukua ubingwa. Watu wanaotengenezea shoti sasa hivi furaha yao ni Yanga ikose ubingwa. Yanga ikosa ubingwa hata athirika Ally Kamwe au Injinia Warafati au Alex Ngai. Tutaathirika washabiki wote, wanachama wote. Kwa huu ni muda wa kushikamana, tuipambanie timu yetu. Tarehe 10 tuna mechi na JKT kule Meja Isamuhyo. Ningetamani ule uwanja ukajae kijani na njano. Last season tumekwenda pale tulipata pacha bila bila. Sio matokeo tunayohitaji kwa sasa hivi. Twendeni kwa wingi tukaweke hamasa tupate matokeo mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutapata matokeo mazuri.
Mwisho, Khalid Aucho ameokota hapa kwa wananchi, tumezungumza naye, ameshukuru, na miongoni mwa kauli alizosema Nipo hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi. Chochote kinachotokea ni kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi. Amemtaja pia mwalimu, amesema tunashukuru, amekuja mwalimu ametusalimia vizuri na tunahakikisha msimu huu furaha itakuwepo kwa wananchi. Haya ni maneno ya Khalid Aucho akiahidi furaha kwenda kwa wananchi.
Kwanza Alwatan, kile kibunda cha leo, sio mchezo. Tumetoka na kile kibegi cha maokoto, tumezunguka uwanja. Kwanza mashabiki wa Yanga wana mapenzi makubwa sana wallahi. Angalia namna ambavyo wamezunguka kwenye huu uwanja, lakini mashabiki walikuwa wamekaa wanamsubiri Aucho atoke ndani waje wampe ambacho anastahili. Wamempa fedha nyingi sana. Nimeshuhudia leo ni fedha nyingi kweli kweli, kikapu kilijaa na Aucho amefurahi, wanachama wamefurahi, na kama mwenyewe ameahidi kwamba yupo kwa ajili ya kwa furaha wana Yanga, basi inshallah tuendelee kuomba furaha, Mungu ampe afya njema, ampe nguvu, aendelee kutupa raha wana Yanga.